Niwaambieni, sasa hivi kuna dhambi ya kiburi imeingia Tanzania mbaya sana. Wanatukana wachungaji, wanatukana ulokole, wanafanya vitu vya ajabu, wanatoa maelekezo kwa wachungaji, wanafanya hivi. Kama mtu sasa kuna mtu mmoja anasema wachungaji wananyamaza kimya, badala waseme nini kinachoendelea Tanzania. No please, sisi waropokaji, sio watu wa kusema sema tu. Tunaisikia sauti ya Mungu inatuambia nini ndio tuseme. Huwezi ukatupa maelekezo. Na ukimwona mtu amesema ni mchungaji amesema au askofu amesema, Mungu amemruhusu aseme, na sio uoga. Maana hata Biblia inasema kunyamaza kimya ni hekima. Sasa unakuta watu wanatukana wachungaji, kwa mfano watu wakiwa wazuri, Mungu wainulia viongozi wazuri. Watu wakianza kumwasi Mungu, kumwacha Mungu, anaweza kainuliwa kiongozi yote akaja akawatandika mpaka nakwambia mpaka mkarudi kumtafuta Mungu. Ni wakati gani watu wanaenda kumtafuta Mungu? Ni wakati watu wanapita kwenye nini? Mungu wakati wa Waisraeli alikuwa akiona Waisraeli vichwa vimekuwa vigumu, shingo zimekuwa ngumu, wana viburi, huwa anainua falme wakatili. Wanawatandika, wakiwatandika wanaanza kumlilia Mungu na mifungo na kumlilia Mungu na mifungo na kulia mbele za Bwana. Wakishafanya Mungu akisema wameshaka saa, basi yule mfalme mkatili anapigwa pembeni, alafu analeta saa mfalme mzuri, mfalme mwema, anaanza kuongoza. Jamani hamna shida, jamani hamna shida. Mkianza kiburi tena analeta mtu mwingine, mnatandikwa. Madhara ya kiburi kibiblia. Kiburi husababisha kuanguka au anguko. Kiburi hutangulia kuangamia. Mithali 16:18. Naomba nisomee hapo. Kiburi husababisha kuanguka. Kiburi hutangulia maangamivu, na roho yenye kutakabali hutangulia kuanguka. Ukiwa na kiburi utaanguka tu. Fanya kiburi kazini kwako. Naombeni tafadhali. Unafanya kiburi kwa mabosi wako, hiyo kazi utaikosa. Fanya kiburi kanisani, unapewa maelekezo hutaki, utatandikwa na shetani. Baraka za Mungu utazikosa. Unapokuwa na kiburi, hicho ulichonacho atapewa jirani yako. Hebu mgeukie mwenzako, mwambie ukiwa na kiburi ndugu, hizo baraka zako zinakuja kwangu. Utanyang'anywa. Mwambie utanyang'anywa. Hata hicho kidogo ulichonacho utanyang'anywa. Miaka nyuma nakumbuka kulikuwa kuna binti moja alikuwa anaimba sana, nikiwa mshirika menzio. Binti alikuwa akiimba jamani. Akiimba, yani kuna watu wamebarikiwa, sio ni malaika. Alikuwa akiimba, nywele zinasisimka hivi. Akipiga pambio la kwanza, la pili, la tatu. Kwani kuna mtu anakaa kwenye kiti? Na enzio tulikuwa tuna makanisa mabanzi, afu chini vumbi. Tunagaragara kwenye vumbi hivyo hivyo. Tunaanza kukungutana, baada ya ibada tunaanza kukungutana, pa pa pa. Sitaka nimsahau yule binti. Kiburi kikamuingia. Wakati praise team wamepanda na alikuwa anategemea yeye peke yake ndo alikuwa anategemea kuimba. Unajua miaka nyuma kiwa mtu mmoja ndo tokeza pale mwimbaji, yeye ndo kila kitu. Mara anaanza kuchelewa kuja kwenye ibada. Anakuja wakati praise team ndo wameendelea tena, walikuwa wachache, walikuwa wanne. Basi wanajikanyaga wale wengine wanaimba masauti hata haeleweki. Yeye peke yake ndo alikuwa anaimba. Kwa hiyo tunaanza kutafutana, tunaangaliana. Enzio hamna simu. Nafikiri sasa mwenyekiti tunawapigia, praise, mbona mnachelewa? Enzio hamna cha simu. Basi tunaumia, tunaumia. Mchungaji anaumia kweli. Alafu unamwambia nini? Ahame kanisa. Mpata wapi mwingine kama huyo? Sasa siku moja, alafu akichelewa anakuja na viatu vile vyenye kisigino kirefu. Anakuja chwa mpaka madhabahuni. Yaani akitoka kule akaeta kwenye kiti aombe kwanza atulie. Yaani akitoka kule akiingia kwenye mlango mpaka madhabahuni, watu wote tunamwangalia. Mara ya kwanza akichelewa anapigiwa makofi kwamba amekuja, sifa itaendelea vizuri. Kwa hiyo watu wanafurahia ameingia. Lakini wakati mwingine watu wakaacha kupiga makofi. Sasa alipoona hawapigi makofi, naombeni tafadhali, akachelewa zaidi. Tukaingia mpaka kwenye kuabudu. Sasa kwenye kuabudu nani anaabudisha? Kila akiabudisha off key. Off key. Unajua ilitokea nini? Kulikuwa kuna katoto kadogo, kadogo tukasema kadogo, hata kana mwelekeo. Mchungaji akasema mtoto mzuri, wewe unaimba kwenye Sunday school na unasikia unaimbisha, unajua zile nani Sunday school za watoto eh? Alikuwa yeye kule ndo alikuwa anaongoza nini? Anaongoza praise team kule. Mwambie wewe unaongoza praise team, njoo tuabudishe. Kale katoto kakaja. Alivyoanza kuimba, sauti ya yule binti yule mwimbaji ilihamia kwa yule mtoto. Pale pale watu walishangaa, uwepo wa Mungu ulishuka, sauti ya yule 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 ilihamia kwa yule mtoto vile vile bila kupungua. Tulibubujika, tukabubujika. Alafu bubujiko zingine ni kilio, na kilio kwa sababu gani? Kwamba Bwana ametuondolea msiba wa mtu mwenye kiburi anatutesa kanisani. Kuna watu wakibarikiwa vipawa, karama, wanatesa wengine, wanatesa kanisa. Usilitese kanisa kwa sababu pawa na karama Bwana alichokupatia. Kuwa mnyenyekevu, hiyo umepewa tu mpendwa. Sasa kilichotokea, yule binti alivyokuja akakuta watu wamebubujika, alafu yule binti ndo anaimba, hakuja madhabahuni, Alibaki kwenye kiti, alafu akafanya namna hii. Yaani watu wanaomba, yeye anakodoa macho namna hii. Jumapili yake akawahi mapema. Alipowahi akaanza kuimba. Kwani sauti iliimba? Ilibadilika ikawa ya chura. Mpaka leo hajawahi kuimbaga. Vipawa, karama, huduma tunazopewa tunapaswa tunyenyekee kwa Mungu wetu. Aliyetupa ni Mungu kwa ajili ya watu wake. Sema amina kama unanielewa.